Aha, fun fact ya leo it's about the whole Africa, the whole African continent. Na are you aware that almost 98% of all the diamonds found in the world mazee zimetoka Africa?
And pia 50% ya gold.
Na Aha, yeah.
So hapo and yet wana consider Africa as the poorest.
So mazee sijui shida inakwaga nini. I think ni shida ilianza tu pale from the beginning after mkoloni amecome through. Aha, akaona Mwafrika akona akaeka tu kwa akili yake, akaicement kwa akili yake Mwafrika ni mtu akona IQ ndogo, eh, hajiwezi.
Hajiwezi.
So yeye akaamua tu kuanza kututumia tu from day one, unaona. So yeye anakuja anachukua mastakabadhi zetu mazee, anaenda anajinufaisha, sisi tunabaki hohehahe.
Kuna time kumekuwa na inaitwaje scandal, ilikuwa revealed na Al Jazeera wakiambia watu venye nini inaitwa ma gold smugglers from Zimbabwe wanafanya kunini, and it was very interesting to see the president of Zimbabwe being part wa hiyo nini.
Involved. Yeah. Actually walikuwa wanazipeleka, was it UAE ama
UAE na yeah, and was it South Africa pia?
Dubai and Yes, South Africa pia.
Sa hapo unajiuliza, is it really wazungu ndio wamekuja kuiba ama ni Waafrika wenyewe?
Ah, I think pia ilifika mahali mzungu akakuja, ndio unajua before ilikuwa tuko under wazungu. So mzungu akatupiga, I always say mzungu anatupiganga tu na the long game. Akaona Waafrika ndio waache kuona ni kama waone ni kama wao ndio wako na the whole power, wakacoach watu fulani. So kwa social studies tulikuwa tunaita collaborators.
Oh, yeah.
Eh, wakacoachwa design fulani, wao watakuwa wanapata orders from the wazungu, but sasa sisi tukafikiria tulipata full independence. Kwa mzungu alitucheza maze. So sasa wenye walikochiwa wanaambia wenyewe mfanye hivi na hivi na hivi, wanapewa masharti. You know, kama unapata whole president mazee ako involved kwa scandal ya gold. You can imagine mazee.
Hii
And Zimbabwe venye inakwaga economic wise mazee, that's go down mazee.
Yeah, it's like the one of the poorest countries in Africa.
Actually it's the poorest.
So does it mean that actually means that even Africans, they are their own enemies and they are driven by some of them are driven by selfish interest, kuangalia tu like, ah, mi nikiwa poa, watoto wangu wakiwa poa, everything else I don't care about them, about it, sindio?
We don't care, we don't care about the others. Hata kuna pia another story ilikuwa, was it BBC, yenye nini gari ya UN hizi za masoja imepatikana na gold, imejaa gold ikitransportiwa, sijui walikuwa wakipeleka wapi. So you can imagine mazee, si tunafikiria ma UN wameenda peacekeeping mission huko Congo mazee, kumbe wameenda tu kuiba manini.
So the same pia na ile ule president wa Gabon, the time he was being overthrown, finance minister wake alipatikana akitransport ma currencies zao kama zimejaa magari. Was it the UN? But I know, I'm not sure about that part, but walishikwa wakijaribu kutransport hizo ma currencies, like it's like huyo minister alitumwa kwenda kuprepare the grounds ndio akifika huko at least wafike kwa wameshiba.
Eh, mazee, but I think hiyo greediness, unajua hiyo ni ile sijui greediness iko level gani mazee, high pro max mazee greediness.
And hiyo life pia ndio imelead to Africa losing yes, like important leaders ama revolutionary leaders wenye wangesaidia Africa. Like ukiangalia even in the past Kenya kumekuwa na leaders times za kina Jomo Kenyatta, time ya Moi, even in other countries unaona kuna specific leaders wenye walikuwa they were viewed as revolutionary na wangeleta change kwa Africa, but wanaenda kumalizwa na Afrika wenzao, una understand?
Wenyewe, yeah.
So at long last tunasema pia the enemy of Africans, we are just Africans. The enemy of Africans ni African kwanza, and then before uingize the Western countries na wazungu, unajua, cause ndio mtu ni kama uko kwa marriage ama uko kwa relationship na ufungue masikio na tumbo walao mtu kutoka nje akuja kuhonge kutoka kwa hiyo relationship. So hiyo inamaanisha ni wetu uwe ndo mlafi, una understand?